Hapana. Fumanizi zingine ushutiwi kwa sababu unakuta imetokea ghafla, lakini fumanizi nyingine labda mna tabia ya kukutana sehemu fulani kila siku, si mtu tu anawarekodi. Sasa hivi teknolojia ni kubwa.
Mimi nazungumzia habari za ghafla. Lakini zinakuwa zinarekodiwa
Ghafla. Sasa ndio ghafla umekuja, si mtu na kamera. Sasa hivi teknolojia, simu zipo HD kabisa. Wewe kama mtu anashuti movie kwa kutumia simu, umefumaniwa pale, nitashindaje kurekodi? Ndio maana sasa hivi mnaambiwa hata mahotelini, kwenye mahoteli makubwa haya ambayo yana magorofa, jamani mfunge madirisha. Sasa hivi watu kamera zao zina zoom. Yuko gorofa ya tatu anakuzoom chumbani kwako unapofanya mambo.
Kila kitu.
Kila kitu. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu kuwa makini.
Sasa unaweza kufunga dirisha na hujafunga pazia.
Ndio hiyo sasa nakwambia, kwa sababu watu wengi bwana kwenye mahoteli katika kitu ambacho wanafeli ni kuacha madirisha yao wazi. Unakuta kwenye hiyo hoteli kuna jengo lingine kwa pembeni, wewe unajiamini hawanioni, kumbe huyo mtu wa pembeni ana lisimu na zoom moja balaa. Kesho upo mtandaoni, utamlaumu nani na utamjua nani?
Hivi Dalali, ngoja nikuulize. Unaamini mitandao ya kijamii imepunguza fumanizi?
Ndio. Fumanizi limepungua, lakini kuchiti kumeongezeka.
Kwa hiyo ngoma zimepishana.
Yaani mafumanizi yamepungua
kwa sababu watu wanaogopa kupostiwa.
Hapana.
Ila
teknolojia imerahisisha wawasiliane kizungu zaidi.
Weekend kuna watu watafumaniwa.
Shauri lao. Ila bwana, ukifanya fumanizi umefanya kosa. Kwa hiyo kinachokukuta shauri yako. Mimi hata leo siweni kwenye maelekezo binafsi. Shauri yao. Basi.